Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakusomea hadithi hii nzuri, hadithi mashhur ambayo kasimulia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii ina faida nyingi sana na ina mambo mengi sana kwa mtu ambaye mwenye ibra na mtu mwenye mazingatio. Hadithi inasema hivi, Mtume Muhammad anasema, man kanat lahu hajatan, mtu yoyote atakayekuwa na shida yoyote, mtu atakayekuwa na haja yoyote, basi falyasum yaumul arbi'ai wal khamisi wal jumaa, mtu huyo afunge siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Mtume Muhammad anasema ukiwa na shida yako yoyote, basi funga siku ya Jumatano, funga siku ya Alhamisi, kisha funga siku ya Ijumaa, siku tatu mfululizo hizi. Asema fa idha kana yaumul jumaa, ikifika ile siku ya Ijumaa, tataharu, unatakiwa ujitoharishe, wa dhahaba ila aljumaa, kisha mtu huyo aende akaswali Ijumaa. Kwa ukiwa na shida yako yoyote, basi unatakiwa ufunge siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, siku tatu hizi mfululizo. Ikifika ile siku ya Ijumaa, jitoharishe vizuri, kisha nenda kaswali Ijumaa. Akasema Mtume, fatasaddaqa bisadaqatan, akiswali Ijumaa kisha atoe sadaka, sadaka ya aina yoyote. Kwa ukifunga siku ya Jumatano, ukifunga siku ya Alhamisi, ukifunga siku ya Ijumaa, ikifika siku ya Ijumaa jitoharishe vizuri, kisha nenda kaswali msikitini, kisha toa sadaka ya aina yote katika msikiti. Anasema Mtume, fahuwa afdalu, ukifanya hivyo ni bora. Fa idha salla aljumaa, utakapomaliza kuswali swala ya Ijumaa, sasa ushafunga siku tatu mfululizo na ushaswali Ijumaa, ushatoa sadaka, ukimaliza kuswali Ijumaa, soma dua hii, Allahumma inni as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadat huwa arrahmanir rahim. Utasoma dua hiyo mara saba. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadat huwa arrahmanir rahim. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadat huwa arrahmanir rahim. Hii utaisoma baada ya swala ya Ijumaa, kisha ndipo utaomba shida zako kwa lugha yako yote ya Kiswahili. Kwa kama una shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unataka Allah akutatulie mara moja shida zako, basi utafunga siku ya Jumatano, utafunga siku ya Alhamisi na utafunga siku ya Ijumaa, siku tatu hizi. Utatiania kwamba ya Rabbi, nafunga funga hizi kwa ajili ya kunitatulia shida zangu. Ukifunga siku tatu, Jumatano, Alhamis na Ijumaa, ikifika ile siku ya Ijumaa, nenda kaswali msikitini, jitoharishe vizuri, kisha nenda kaswali msikitini. Ukimaliza kuswali Ijumaa msikitini hapo hapo, soma, toa sadaka yeyote, japo shilingi 1000, toa sadaka. Ukimaliza kutoa sadaka, ndipo utasoma dua hii. Dua inasema hivi: Allahumma inni as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadatu huwa arrahmanir rahim. Utasoma dua hii mara saba baada ya swala ya Ijumaa. Ukimaliza kusoma dua hii mara saba, ndipo utaomba shida zako pale kwa lugha yako yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu istajaba Allahu duaaka, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako, kwa sababu wakati ule ni wakati wa saatul ijaba, wakati wa kujibiwa dua zako. Kwa ukiwa na shida yako yote na ukataka Allah mara moja kukidhi shida zako, basi fanya hivi, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Na ukitaka kuungwa kwenye grupu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.